Turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Banana tumemuona akifanya vizuri sana, lakini hatujui Banana kazaliwa lini, katokea wapi, malezi yake kwa ujumla.
Malezi utavuka. Mimi I was born, bwana, mwaka huu nasherehekea miaka 41 inshallah toka kuzaliwa kwangu.
Toka kuzaliwa kwako.
I was born 1983 Mafinga, Iringa, yes.
Safi.
Yeah, from a good humble family, daddy great singer, mwimbaji, mama yangu mfanyakazi alikuwa, yes, Mungu amlaze mahali pema. So yeah, yes.
Na mzee Zairi pia alikuwa mfanyakazi toka kule, wanatumia kwenye muziki.
Si mwanajeshi yule, mfanyakazi wa serikali. Yeah, no, ni mwanajeshi kabisa, kapigana vita Idi Amin.
Yes, pigana mzee.
Yeah, yule ni soja kabisa. Na nafikiri katika hilo swala la Mshua kuwa mwanajeshi limenisaidia kunishape pia kwenye discipline sana, kwa sababu unajua mzazi anapokuwa mwanajeshi sometimes kuna vitu wanajeshi wanavyo kidogo ambavyo
Sawa sawa. Wanavi-apply hata kwenye familia sasa.
yani unaweza ukaambiwa tu toa kochi nje,
Na hakuna sababu ya msingi.
afu lirudishe ndani, afu libidue, vilipeleke viliweke kwenye ukuta. So ni vitu hivyo fatiki ambazo tunakuwa tunakutana nazo tu za kawaida. Umeelewa bwana?
Sasa.
Yani kunakuwa kuna muda kuna maroko yanapigwa tu bila sababu yote ya msingi. Kwamba sasa hivi saa 10 lazima watu wote muwepo bila sababu yote ya msingi. Alafu mkishakuwepo, mkiwepo tena mnatawanyika tena, lakini lazima uwepo.
Hana cha kukwambia, huna cha kufanya.
So ilitusaidia ya to set discipline. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni jambo zuri pia ambalo kama ulivyosema wewe mpaka leo pengine linakusaidia hata mwenyewe ku discipline, sio?
Alinanisaidia sana. Na sana.
Biben ilitambulishwa rasmi na Nzela.
Yes.
Ngoma ilifanya vizuri sana.
Ah, sana sana.
Kwanza nilikuwa nataka kujua ile idea ilitoka wapi, kwa sababu baadhi ya maneno ni kwamba B-Band walikopi kutoka kwenye ngoma fulani ya nje, then wao wakaitengeneza wakaiweka kibongo na akaenda nayo.
Yeah, they say that.
So,
Unajua, let me tell you one thing. Maisha unayoishi wewe hapa leo, kuna mtu jirani yako naye anaishi maisha hayo hayo.
of course.
You see? Na katika sanaa ukisema "Everything I do, I do it for you", sio hiyo ni jina la wimbo, sio wa Bryan Adams. Sasa hiyo ni neno tu la mapenzi. Au ukisema nakupenda sana mpenzi wangu, siwezi kuishi bila wewe. Ukiimba hivyo, usio wa kwanza utakuwa kuimba hivyo. Na hatuwezi kila siku kuimba vitu ambavyo havijawahi kuimbwa. Tutahadithia hadithi zetu kwa mitindo na mila na desturi zetu, sio bwana?
Sasa.
Kwa maana kwamba leo hii huwezi ukaanza kuimba thriller mambo ya mazombi zombi, itabidi uimbe mambo ya waganga waganga na mambo ya mandondocha ndondocha fulani, yaani ndio kidogo watu watakuona, ah, unaongelea vitu vyetu.
Vinavyoendana.
Umeona bwana, yani ndio sasa utakuwa hujaiba thriller, lakini umehadisia tu story yako kutokana na mitindo yako.
Sasa.
Chaka nikakutana na mandondocha ndondocha like,
Yeah, ni kwa sababu tu album imekamilika, lakini hii pia ingeweza kuwa tuendelee na hilo jambo.
kitu kwa hiyo tunahadisia hadithi zetu kwa lugha na mila na desturi zetu.
Sasa.
Kwa hiyo like ilikuwa ni freestyle kama ni soma bwana, kwa sababu mimi pia inspiration zangu zimetoka kwa wanamuziki wengi, kuanzia wa muziki wa rock and roll kuja kina Michael Jackson, kuna kuja kusikiliza watu wanaopiga ma blues kina Baby King, unakuja kusikiliza tena kina Koffi Olomide, unakuja tena kusikiliza kina Oliver Mtukudzi. Kwa sababu nasikiliza muziki variety mingi, kwa hiyo sometimes unapata idea mpaka kuja kina R.
Sasa.
Kelly huko, unapata idea kutokana na watu vitu unavyovisikiliza. So nyimbo kama ya Nzela kwa sababu hata ndio kitu ambacho tulijadili na mimi mwenyewe kama kiongozi wa band, niliwaambia kama bwana, sikiza, katika band, B band tutakuwa tuna deal nyimbo zetu za band muda wote. Sisi tutakuwa tuna deal na nyimbo ambazo zitakuwa zina elimu fulani kwa jamii.
Sasa.
Yani sisi itakuwa sio rahisi sana kutusikia tukiimba "Baby I Love You" tukiwa full band, labda itakuwa nyimbo yangu binafsi au nyimbo ya Ismaili binafsi na mimi kanishirikisha, au mimi na Noel tumefanya kitu kama hicho, lakini sio as a band like tuimbe hivyo, no.
Sasa.
Sisi tumesema tutadeal tu na nyimbo za mtindo fulani.
Sasa.
Kwa hiyo ni inspiration, kwa sababu sisi we are proud African, ni wa Afrika tunajivunia kwa Afrika, wa Tanzania tunajivunia Tanzania, tena Watanzania pia tunajivunia sana lugha yetu ya Kiswahili, hasa katika record zetu.
Sawa.
Ingawa si ni Wanyamwezi kabisa, tunaweza kufanya Unyamwezi wote afu ulionyooka, Lakini tunasema no.
Ba big boss.
Yeah, yani tunasema tunaimba Kiswahili, Kiswahili. Lakini tukitaka kupiga yai, sisi ni yai, ni yai tu, ni hivyo.
Sasa. Lakini hiyo tutakuta kwenye nyimbo za Banana peke yake.
Huko kwangu of course utakutana nao. Sababu tushapiga the rock sisi, Shilami Shizai, lakini hizo ni katika project.
Mama.
Lakini tukasema kwamba kwa sababu ule ni muunganiko. Ya band ni yangu, mimi ni kiongozi wa band, lakini wale ni wanamuziki ambao wana utashi na wanaofahamu na wameamua kufanya kazi na mimi, tumeamua kwa pamoja kufanya kazi pamoja. No string attached.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukirudi kwenye swali la msingi kwamba mmekopi ama la.
Na jaya, hatujaya, na hatuna sababu.
Okay.
Hatuna sababu hiyo.
Sawa.
Weka tuweke, toa hiyo hiyo sema. Kwa hiyo like kufananisha ni mawazo yanaweza yakafanana, lakini kwa sababu pia kama hivyo unavyosema kwamba watu wengi wanafananisha fananisha vitu, lakini no.
Sawa sawa. It's not so. Na kila mtu alikuwa anaandika kipande chake au kuna mtu ambaye aliandika ngoma yote?
Mimi nilileta idea. Umeona, nilileta idea na wale characters. Umeelewa bwana? Yeah, yani idea, characters, production, arrangement of the song, lakini baadaye tukawa nawaambia sasa kwamba like okay, nawaambia mzee hapo wewe utasimama kama bingwa kabisa wa kumaliza.
Sawa sawa.
Mzee ndo alikuwa wa mwisho. Unaona? Unajua katika ile Nzela hata marehemu Sister Mau amebeki mbele chorus alombeki ni Mau. Kwa hiyo tukasema bwana, wewe utakuwa jirani, wewe utakuwa sijui mjomba, kaka, sijui utakuwa nani. Hiyo sasa mimi nilizipanga hizo, lakini kwa sababu wale ni multi talented people bwana. Unajua kufanya kazi kama na Ismail au Weli ni mchezaji ambaye unaweza kumweka uwanjani akafanya vyovyote.
Popote pale.
Na mpaka ukiona mtu yuko B-band, like yani sio jambo rahisi. Tunakutanaga na hivi visanga visanga hivi hivi ambavyo tunajua bwana huyu hapa hawezi kufiti, basi.
Acha abaki kuwa mshikaji.
Acha kwa baki tu mshikaji. Sawa na susa wengine wao hata washikaji.
Inakuwa mzito ile, ndio taratibu wa kazi.
Alhamdulillah jamaa amenikataa, amenibania, lakini no, sasa tunaangalia kwa sababu tutajaribu, ujue kumvumilia mtu hata mwaka miaka miwili kuangalia kama anaweza akaji upgrade, hiyo ni muda mrefu. Sasa tunaonaga kwamba like
Acha tuende.
ndio maana pia ndio sababu sisi imetusaidia hata kuweza kuwa pamoja kwa muda mrefu mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwenye Nzela pale, lakini pia ile ni story kubwa sana ya Nzela.
Yeah.
Nikawa nafikiria upande wa pili wa biashara. Naamini kwamba unachokifanya ni biashara, lakini ni msaada pia kwa jamii.
Yeah.
Ile ni elimu. Nikafikiria kwa story ya Nzela, pengine labda unaweza ukafuata maproducer, waandishi wazuri wa script, kawapa ile ngoma wakaandika tamthilia au filamu pengine
Idea ilikuwa hivi. Okay, ngoja nirudi nyuma. Wakati nafanya project ya Zoba ni kipindi ambacho nilijifunza, nilipata bahati ya kufanya kazi na kati na best, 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 best producers wa level ya kidunia.
Right.
Project ilikuwa ni kubwa sana, na tulikuwa na seminar fupi fupi, workshop fupi fupi za production, sio kwamba tu kutoka nyumbani tu toke toke zako na wimbo. Na process ile ya mpaka nyimbo ya Zoba inakamilika, ingawa nyimbo ya Zoba ilitoka mbele ya Nzela, ila ndiyo idea ambayo nikasema da, kumbe Wanyamwezi ndo muziki wanafanya kwa mtindo huu. Ndio mimi sasa nikaenda nikajikusanya na wanangu, tukaenda kufunguka kwenye Nzela, tukaja kufunguka na Nzela kabla hata ile project ambayo ilionifundisha haijatoka. Kwa hiyo ndio maana ukuta Nzela ikaanza kutoka afu ikaja Zoba mbele yake.
Sawa.
Lakini mainly Nzela, I mean Zoba ndio ilini shape pia, ilinitengeneza hapo, unaweza kusema pia iliniharibu baadhi ya vitu, kwa sababu kila nitaka kufanya project nyingine za mbeleni huko kuna investment fulani ambayo zamani tulikuwa tuifanyi kwenye audio. Umenisoma bwana, hata sasa hivi wachache sana wanafanya kwenye audio, hata focus tu na video, hata focus na concept na vitu kama hivyo. So yani ilinibadilisha mfumo wa kumbe inatakiwa ufanye moja mbili tatu. Sio lazima ukienda studio rekodi nyimbo iishe bwana. Hata kama itahitajika uje tena uongeze hela, wewe ongeza tu, lakini fanya vitu kwa kadri muda unavyoruhusu. Kwa hiyo ilikuwa ni project kubwa zaidi ili ni inspire kuwa mkubwa zaidi. Na katika hizo project hizo mbili hizo zilileta mabadiliko ya maisha ya kimaisha mkubwa sana.
Ndo nilikuwa naulizia upande wa pili kwamba pengine hufikirii ama
Yeah. In the near future hatutaki sasa hivi kudivert focus yetu katika muziki ambao Bado ni biashara inayofanya vizuri kwetu.
Okay.
Unaelewa? Biashara inafanya vizuri sana kwangu mpaka sasa hivi. Nipo sehemu ambayo nilikuwa nastahili kuwepo na nilipopapigania kuwepo. Umeelewa? Yani like where I am is where I wanted to be.
Ah.
Sipo kwa sababu ya bahati mbaya.
Eh.
Yani nastahili kuwepo hapa nilipokuwepo kwa sababu nimepambania kuwepo hapa, kwa sababu watu wengi hapa hawajafikia kabisa hata kwa level yoyote ile.
Unastahili.
Kwa hiyo sasa hivi tunasema tuna mawazo mengi, lakini hatuwezi ku divert tension kwenda kwenye vitu, kwa sababu bado tena hapa tulipokuwepo kwa tulishafika hapa tulipo sasa.
Yes.
Kuna hapo palipobakia.
Sasa.
Umenisoma bana, kwa maana kwamba kuendeleza muziki, ku release more hit songs, umenisoma bwana, kuzitangaza vizuri katika mifumo sahihi. Kwa hiyo hicho ndio kitu sasa hivi mimi nachofocus nacho, kwa maana kwamba records mpya zitoke, video katika level ya ushindani, umenisoma bwana, audio kwenye level ya ushindani bila kutingisha soko langu, kwa maana kwamba tena sasa hivi nianze kutoa labda kina dada kwenye video wakiwa wanafanya mambo ambayo hayana maadili, au mimi mwenyewe nikiwa mambo ambayo yako nje ya maadili, kwa sababu okay, wanakuja ma producer na ma directors baadhi wakubwa wale wanakuja na focus hizo, sio kama bwana fanya bana bana hapa fanya hivi na hivi sasa hivi, he, unashangaa. Lakini so like we say like no, sio kila mtu lazima awe kitu fulani. Kuna watu wengine katika soko la dunia wapo, wanakuwa kina Julio Iglesias, wanakuwa kina Lil Wayne. Sasa watu wote wa Lil Wayne wote, so tunataka kusimamia pale dignity, utu wetu.
Haiwezekani.
Sio kwamba mimi na desturi sana, lakini at least basi ile brand jinsi ulivyoitengeneza, umeona bwana, yule mdau wangu ambaye alinisikiliza wakati naanza, hata akiniona sasa hivi, oh wow, it's new stuff from Banana Zorro, lakini still classic.
Sasa. Bado anashika sehemu.
Yeah.
Sawa sawa. Hongera sana kwa kusimamia misingi pia, sababu ni wachache ambao mmeweza kuishi nayo, lakini naamini wengi ambao wamesimamia misingi ndio hao ambao wapo mpaka sasa tunawaona.
Thanks man. Yeah. Ah, of course, of course, of course.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa ushakuwa mtu maarufu na hii biashara sasa hivi imekuwa ni kama vile kondoo alozungukwa na wale mbwa mwitu.
Wawetu.
Yani like, yeah, yani, I mean, wewe ni nyama. Yani wewe sio wewe umetulia bwana, wewe ni nyama.
Wewe lazima uliwe.
Yani kwa hiyo so like, watakuja kwa kila rangi na wengine watavaa nguo za kondoo wenzio, lakini wao ni mbwa mwitu, wewe ni nyama. So ndio maana hata unaona kuna washikaji zangu ni wachache sana, na washikaji zangu ukiwaangalia tuko tofauti sana, kwa sababu mitazamo yao wala sio mitazamo yangu, lakini we just friends. Lakini always najaribu kuambia like, wewe ni star, unafahamika, ushafanya legacy kubwa, fanya vile unavyotakiwa kufanya, unapaswa kufanya, kwa sababu sasa hivi hii imekuwa kama vile ugonjwa wanapataga wanajeshi baada ya vita, like malalamiko yamekuwa ni mengi, kulaumu unakuwa nyingi.
Sasa. Lalika.
Kuna mtu mwingine maskini Mungu kaacha hata kazi ya kupromote muziki, kakaa nyumbani katika shamba lake huko anashangaa kuwa analaumiwa na mwanamuziki wa Bongo Flava, vitu ambavyo vya zamani. So like
Isingekuwa Banana ni kanizulumu sana yu.
sasa so naye mwenyewe kashazulumiwa kweli kweli huko viwanja huko.
Kumbe mwenyewe kazulumiwa lakini hakwambii wewe kwa sababu akikwambia pia inaharibu.
Yeah, so like and cha msingi of course katika hizi biashara kudhulumiwa kupo, tushadhulumiwa. Tushadhulumiwa. Yeah.
Safi. Sasa kuna nyimbo ambazo umezifanya, yaani ukikaa ukasikiliza unasema hii Banana kaandika the idea au jambo limemkuta. Kwa mfano nyimbo ya mama yangu, wimbo wa mama yangu, mimi nilikuwa nakaa nyumbani tu.
Yeah.
Sasa wewe umetoka, mimi bado niko mdogo pia.
Yeah.
Yaani bi mkubwa kuna nyimbo ambazo akizisikiliza. Yaani kwanza ili wewe uweze kusikiliza redio,
Inabidi asikize kwanza sasa.
sasa inabidi ufanye kitu kimoja. Unajua cha kufanya? Wewe unasubiri kipindi hicho ma radio sijui nini wana mashosho yao yani. Kwa hiyo unakuwa na tape ambayo iko empty. Unasubiri ile time una rekodi. Ngoja ukisikia tu beat imeanza ile ambayo bi mkubwa una rekodi.
Yeah, yani unakuwa uko nayo tayari.
Kwa hiyo kusudi usikilize pale, unafungua redio alafu unabonyeza ile tape akisikia ngoma yake.
Kwa hiyo nyewe ndo waasisi wa Paris. We've been looking for you.
Bwana yeye ndo asisi. Bwana leo bwana nimemkamata mtuhumiwa wangu namba moja.
Ah, brother.
Ni kwa sababu alikuwa na record radio.
Yes, ilikuwa ni for fun, ilikuwa ni mapenzi fulani ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo ukirekodi ile pale unamsubiria sasa. Unajua saa fulani radio fulani wanapiga ngoma.
DJ fulani anaweka vitu.
Si wanapiga ngoma. Kwa sababu wanapiga ngoma huo muda hiyo radio.
Na labda ukutane nazo hits zako.
Kwa sasa wewe unasubiria pale. Labda kama dakika 5 kabla ya kipindi kuanza, una play ile tape ambayo umerekodi. Kobi mkubwa anasema, "Ah, hiyo radio acha hapo hapo."
Kumbe unaendelea na vitu vyako
Anasikiliza ile ngoma inapoisha, wewe unarudisha kwenye ile mita bendi ambazo ngoma zinaendelea.
unazotaka wewe sasa.
Kwa hiyo hawezi akakwambia zima. Kashasikia wimbo wake, karizika. Wewe ndo unasikiza mziki vizuri.
Wewe ulikuwa hatari. Baba ulikuwa hatari.
So,
Kwamba kijambazi jambazi umeanza zamani kumbe.
sasa nyimbo nyingi zote zinagusa.
Siku wanangu wananifanyia hivyo. Kwa sababu kuna muda nikitaka kuangalia vitu sielewaki. Naona kila nikikaa kwenye kochi naviona hivyo hivyo.
Huenda huwa wanasema kwamba kila generation
Ah, umenifanyia nifikirie. Okay.
unajua kwenye ugumu ndo huwa kunatafutwa namna ya watu kupita.
Yes,
Kwa hiyo huenda pia ma uncles pia na wenyewe wana njia zao ambazo wanajua hapa father hatoki.
yeah. Yeah, no.
Kwa sasa nilikuwa nazungumzia hilo swala kwamba kuna nyimbo ambazo zinagusa moja kwa moja kabisa maisha ya watu. Kama hajanigusa mimi itamgusa yule, na pengine ni kufikirika au ni vitu ambavyo vimetokea kwa watu wetu wa karibu au kumekutokea wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Nikitaka kujua story ya mama yangu.
Ah, all right. Ah, mama yangu wakati tunafanya mzee na bibi mkubwa walitengana wakati mimi mdogo, sio wadogo yani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ikatokea mimi nikabaki na mzee, bibi mkubwa akaondoka na sister. So kwa muda mrefu ulikuwa unapita sijamuona bibi mkubwa.
Yes.
Yaani kwa unaweza kupita hata mwaka sasa.
Kama hujamuona bi mkubwa ina maana hujamuona sister pia.
Yaani naweza nikaenda kumuona yeah.
Yes.
Ah, sasa ilikuwa sasa kwa zamani sister anaweza akaletwa, no, hiyo, lakini sasa analetwa, anaweza akaletwa hata na yeye bibi mkubwa, lakini labda analetwa huko shule.
Mtu yeyote bana.
Yaani ikawa ile maonano hayapo yale. Kwa mpaka nilipofika sekondari ndo nikaanza kwa sasa na access, unakuwa ushakuwa hapo kidogo. Unajua pia michakato ya daladala iko vipi. Umeelewa? Yaani kwamba unaweza ukatoka ukavuka barabara.
Yes.
Back in the days zebra zilikuwa nyingi hivi, yani ukivuka barabara unataka uvuke mbio.
Umejielewa yani sasa.
Yaani ni tatizo nalo mpaka sasa hivi. Ikitokea nataka nivuke barabara, watu wanacheka sana. Yaani natoka baruti hata kama gari. Yaani mimi baruti tu. Sababu tuliambiwa angalia kushoto kulia baruti. Kwa hiyo ni kitu nimekuwa nacho.
Hivyo.
Vijana wangu wanachekaga sana. Ikitokea sasa tupaki gari huku vuka. Ah, yani ni
Tofauti na wao.
ya wanavuka kilegend lakini wanataka.
Yes.
Kwa hiyo sasa wakati na nilipoanza kufanya music katika albamu yangu, unajua albamu hizi za kufanya solo artist ndio albamu inaweza kupata mtu akakupata wewe sasa. Hizi albamu za groups sijui ni mawazo ni mengi, kila mtu anafanya. Inakuwa ni mara nyingi kibiashara zaidi.
Sasa.
Kwa albamu yangu ya hii ya kwanza ya mama yangu, ambayo albamu ilikuwa inaitwa Banana. Nilikuwa na kitu kimoja nasema, hivi mama yangu mimi na nitampa zawadi gani? Nifanyeje? Yani hivi anaweza kaelewaje kwamba, sababu hata kuna pindi akaniuliza like, "Oh, wewe unipendi." Like, why? Unawezaje? Sasa afu unashindwa kujieleza. Sasa hivi ushakuwa mkubwa hivi, ushajua kupangilia maneno, unaweza kujielezea kitu chochote kile. Lakini by then, you know, kwa hiyo kaenda kwa Mika Mwamba, kapelekwa kwa Mika Mwamba wakati nishakuwa nishapata record deal sasa, hapo niko Smooth Vibes baada ya Mruge, kapelekwa kwa Mika Mwamba pale, kaanza kurekodi. Kwa hiyo huwezi ukaamini, nilikuwa na chorus lakini the rest ilikuwa tu mimi naimba tu ninavyojisikia. I just picture my mom and nikawa naimba tu ma freestyle tu. Like, niko vizuri sana. Mimi nilikuwa kwambia nakwambia mwanzoni mwa hatua zangu za muziki nilitamani kuwa mwana hip hop, so kidogo najitahidi kwenye freestyle. Nikawa na freestyle tu naimba tu. Mika ananiambia unaimba kama una rap, lakini naimba tu, yani unaimba tu hisia zako tu. Alafu kwa sababu pia beat haikuwa favorite wangu.
Sasa.
Alafu Sikuwa pia na furaha sana kurekodi kwa mara ya kwanza na Mika, sababu hatukuwa hatujazoeana, lakini tulibond sana baada ya hapo.
Baada ya hapo.
Na Mika anarekodi na wewe hana pressure bwana yule jamaa. Sasa ukishatoka huko studio zingine huko pera mpera huko, ukichungulia nje kuna jamaa anasubiri, yani wewe unatakiwa hapa umalize. So tukarekodi, tukamaliza, nikaimba nilichokuwa najihisi. Na miaka 3 baadaye then I lost my mom. Yeah, tragic death.
Poa sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatua fulani ambayo ilikuwa ni kipindi kigumu, na lakini nashukuru Mungu nilibahatika kufanya hivyo na nikufanya hivyo na marehemu mama yangu pia akiwepo kwenye music video. Ni zawadi pia kubwa alioniachia. And na hiyo ndio only video ambayo ipo ya mimi na mama yangu, yani tuki interact. Kwa hiyo at least nilijaliwa hiyo ya mama kuniachia hiyo zawadi.
Sawa sawa. Sawa.
Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mahali pema.
Amina. Mbariki na kumpa kauli thabiti huko.
Yeah. Ila nyimbo hapo hapo samani. Nyimbo nyingi sasa kuanzia hapo kilichotokea. Ndio maana nikaanza kuwa very careful na hii miziki au ninavyoimba.
Yeah.
Nyimbo nyingi nilianza kuwa nikizitunga, kinachotokea mbele yake baadaye kinakuja kutokea. Yaani katika mazingira ambayo inaweza sifananie lakini inakuja.
Sawa.
Yeah. Na tulifanya na hiyo katika mama yangu tulifanya na Dino, nilimapproach Dino.
Miongoni mwa Yes.
Pia ndio maana nikasema nilipenda sana interview juzi kumuona my brother is so calm and is Mungu amsaidie, aendelee kumsaidia katika njia yake aliyochagua.
Ya mchungaji. Yeah.
So tukafanya na Dino na nyimbo ikamalizika.
Amina.
Ndio maana zile siku mbili kuna mama yangu na Dino, mama yangu na Dino. Kwa hiyo na ilikuwa ni hivi, mama yangu na Dino kule record label pia kidogo akaleta mambo yao ya record labels like wherever wherever, lakini sisi tulizitoa tu zote,
Shida. Zikaenda.
zikaenda zote.
Zikapendwa sana. Miongoni mwa nyimbo ambazo zinapigwa sana na zinapendwa.
Yeah. Bora za muda wote. Yeah.
Yes, ni nyimbo bora za muda wote.
Yeah.
Dino kumpata haikuwa issue sana kwa sababu alikuwa chini ya Mika ama ilikuwaje? Kwenda.
Unajua kwa wakati ule ilivyokuwa pia muziki ulikuwa umetawaliwa zaidi na love.
Yes.
Umeona? Kila mtu alitamani kufanya kazi na kila mtu. Unaelewa? Kila mtu alitamani kufanya kazi na kila mtu. Atakupigia tu hapa bwana, wakati ule tumefanya ile nini ile yani fresh tu bwana, it's coming, tufanye tu muziki. Una jam tu unaondoka zako tu kwa gharama zako mwenyewe.
Sio mbaya wala nini.
Umenisoma bana. So ilikuwa katika terms hizo zaidi.
Ndio.
Umenisoma bana.
Ndio.
Na yeye pia kwa sababu pia alikuwa ni na nilimfikiria tu kabla. Sikumbuki hata incident exactly what happened, lakini nakumbuka tulimapproach na alishiriki vizuri. Kwa sababu Mika alisema kitu kimoja wakati tunarekodi nyimbo, alisema kwamba like huu muziki utahit sana kwa vijana kwa sababu kwanza beats wakati huo alivyokuwa ameipiga na vitu nilivyoimba, sema vijana wengi wataipenda kwa ajili ya mama zao. So like, sikuelewa pia ananiambia kitu gani.
Sawa
Lakini thank God ikafanya ilivyofanya na ilizidi kufungua milango mingi.
sawa sawa. Nashukuru na ngoma imeenda imefanya na tumededicate sana hizo ngoma sana.
Sana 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 sana.
Lakini kutoka kwenye ngoma hiyo ya mamangu imekuwa ni miongoni mwa ngoma pendwa hata kwa wasanii wenzio pia.
Ndio.
Na ukisikiza baadhi ya nyimbo kuna vipande huwa wana chip in hizo.
Yeah, wengi wengi wengi.
Unafikiria pia kwenye hati shiriki na hati miliki huwa zinahusika au tunafanya for love na tunaamua kuacha kwa sababu
I know now hatufanyi. We have love, we have a lot of love, we have a lot of love. I mean, love, love, love. Love imetawala. I'm a love preacher. I preach love, lakini
Yes.
tunashirikiana na wasanii na tunashukuru wasanii hawa wanapoomba yani ruhusa ya kushiriki kwa makubaliano fulani na wanaheshimu hayo makubaliano.
Hivyo. Sasa.
Yeah. Kwa hiyo it's a win-win situation for now.
Ndio.
Lakini sasa hivi sio kwamba like unaweza ukafanya tu au ukanipigia tu simu ukaniita tu njoo. Kwa sababu sasa inakuwa ni kuna vitu ni vingi na Kwa umri tu Mwenyezi Mungu alotujalia kufikia mpaka sasa hivi na jinsi mifumo inavyoenda, tuna watoto, tuna familia na hizi ni investment tulizozifanya kwa miaka mingi.
Sawa sawa.
So kuna mifumo.
Na hao ni kwa wale ambao wanataka ufanye nao ngoma isikike sauti yako.
Kwa sababu sasa hivi ni mawili. Nikisema mimi kwa maana kwamba ni rekodi tu kwa sababu we ni mwanangu, twende, imeenda imeisha, nitakuwa mimi nafanya kitu kinachoitwa kwamba ujinga kwa neno moja. Sijafikiri sio tusi, sio?
Okay. So, yeah, no, Sotos, ujinga Sotos.
Utakuwa huo ni ujinga kwa sababu hii ni biashara na kila siku tunagombania katika vikao tunakaa meza za mbele. Sasa na wewe mwenyewe tena unaenda kurekodi kisela. Kwa hiyo hiyo vitu tulivifanya fanya na kuna wengine ni washikaji zetu wa karibu sana, inatulazimu kuvifanya, lakini ndo vinaelekea ukingoni tena.
Yes.
So, like
Sawa sawa. Nataka kufahamu pia kwenye hawa ambao wanachukua baadhi ya maneno vionjo.
au tuko nao katika nani, kama like juzi tumefanya a very nice deal with my brother Harmonize. We did some very good reasonable deal and nice.
Okay. Oh.
It's
Kwanja unaingia kwa ngoma ya miaka ya
yeah, and we thank God for that. We thank God for that. He's a nice guy, good artist.
poa. Sasa kuna maswali mawili matatu hapa brother.
Yeah.
Huyu anaitwa B-Boy Official 6 anauliza unafanya nini ili kujiongezea kipato kando na muziki?